Swala ambalo lilikuwa liki make headline sana kwenye platform tofauti tofauti ambao inamhusu mwanamuziki Harmonize na mwanamuziki wa kike Linah. Leo umeona niingie baadhi ya mashabiki ambao wanawashabikia wasanii hawa wote wawili, wao wana maoni gani ambayo wanaweza wakazungumzia hapa, hususani kwamba Harmonize ni mwanamuziki lakini pia hata Linah pia ni mwanamuziki. Ninao washikaji hapa kitani. Bwana, inakuwaje?
Kama kaa.
Fresh, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Baridi mzee.
Bwana, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kina make headline sana sana sasa hivi ni Harmonize na Linah, mzee wangu.
Yes, ni kweli issue hii nimeisikia, nimeona pia kwenye mitandao, lakini tunakosa majibu kwa sababu sisi ni mashabiki tu wa muziki. Kila mtu anazungumza anavyoweza, hizi page za umbea zinazungumzia masuala ya kiki. Umeona Linah amekanusha kuwa yeye ni msanii mkubwa, hawezi kutegemea kiki za mtu kama Harmonize. Wanatuachia maswali kwa sababu story ya Linah sijui alivyofuatwa na DJ7, walikutana mazingira maeneo ya starehe kidogo mpaka anafuatwa vile. Inaonekana kuna kitu yani ambacho hakijawekwa wazi nje ya haya yanayozungumzwa, labda aidha wanatuficha, aidha kuna kitu kinachozungumzwa yani cha ndani wanachokijua wao. Mimi siamini sana kama Harmonize na Linah ilikuwa ni mara yao ya kwanza kukutana pale Kidimbwi. Inawezekana kuna some reason behind, ni vile tu wameshindwa kuelewana, kwa sababu kama mtu alimfuata kwa mara ya kwanza DJ7 kamfuata Linah mara ya kwanza akitaka akimapproach wawe kwenye meza moja, labda wale vinywaji pamoja, kama wanakula wawe karibu na Harmonize. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hajaenda. Kama kweli Harmonize iliinuka na mabouncer kwenda pale, sijui labda kama ni pombe, lakini kama ni akili ya kawaida siamini sana kama hakuna chochote kinachoendelea, alafu Harmonize from nowhere akainuka akaenda eti amuattack Linah mbele ya watu. Harmonize anajua heshima yake alijengea kwenye taifa letu. Ni msanii ambaye anasifika na Wakongo kuwa na nidhamu, ana vitu vya tofauti, ni CEO yule alipofika, ni msanii wa kimataifa kabisa, anaiwakilisha nchi vizuri, tunaona kazi zake, ni boss, ni mtu ambaye anatusiamini sana kama anaweza akaamua kuichafua status yake kwa tukio dogo kama hilo. Inawezekana kuna kitu labda Linah alishindwa kwenda nao sawa mpaka akafikia pale. Harmonize alikuwa na uwezo wa kumtumia mabouncer tu wakamdhuru Linah na watu wake, ana uwezo wa kumtumia DJ7 tu, lakini mpaka yeye aliinuka, it means labda kuna kitu labda Linah alienda tofauti na makubaliano yao. Nimeona Ruby pia kuna comment fulani hivi kaizungumza, si ile nyimbo anayosema hauwezi kufanya nyimbo haiwezi kutoka, umefanya nyimbo na mtu fulani wasa alikuwa anamwattack ni Harmonize mpaka itokee kitu fulani. Kama ni kweli Harmonize atakuwa amezingua, lakini kama inatengenezwa kiki wao watakuwa wamezingua sana, kwa sababu kama nyimbo ni ya nani? Kama nyimbo ni ya Linah, umemweka Harmonize hapo, haiwezi kutoka mpaka matakwa fulani ya Harmonize. Unaweza kutoa sauti ya Harmonize ukatoa nyimbo na msanii mwingine au ukafanya mwenyewe, au kama una hatimiliki ya nyimbo si ya kwako, unaitoa tu. Lakini pia kama ni kiki pia Harmonize yes mind, kwa sababu yeye pia Harmonize tumemuona namna fulani, kuna aina fulani ya maisha, na hawa akina Linah sisi wanaweza wakafanya hivi kumkomoa Harmonize. Hii tunazidi kumfanya Harmonize awe popular, kwa sababu Harmonize juzi tumetoka kumzungumzia swala la viewers, alijaisha wametokea hawa watu wa kutongozana tongozana. Kwa hiyo ni mambo ambayo kiupande fulani na aina ya game yetu ilivyokaa kwa Harmonize ina faida, kwa sababu hiyo ni tension tayari inaendelea kumweka mjini. Kwa mimi kwa kuwashauri tu wale wadada, hii issue kama ni kiki kwa Harmonize, yani ndo master wa hivyo vitu, na issue kama ni serious kweli Konde atakuwa amezingua. Kwa hiyo tunashindwa tu upande upi, kwa sababu Konde Gang hawajasema chochote, wanalaumu tu watu wanaolaumu, na hatuna chochote ambacho kutumia kuprove hilo swala. Walikuwa wao, sisi hatukuwepo. Kwa mpaka sasa hivi bado hii issue inabaki kuzunguka. Jibu sahihi ni lipi? Ni Harmonize kweli alizingua au ni hawa wanazingua, wanatembelea upepo? Kinachofanya tushtue hivi ni wiki kadhaa zimepita, tuliona kuna msanii na mpenzi wake walikuwa kama kwenye ugomvi fulani tu, mwisho siku wakatoa nyimbo. Kwa hiyo pia Linah asilalamiki wa Tanzania wakisema ni kiki, kwa sababu wasanii ndio wametuzoesha hivyo.
Unahisi kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize azungumziwe kama ni mtu ambaye anadhihirisha wanawake kama hivyo kuwatumia, afu baadaye kama anakuja kubwagana nao kwa staili tofauti? Tumeona kwa Sara walikuja kuachana, lakini Sara kuna maneno mengi ambayo pia aliandika kwenye page yake ya Instagram, lakini hata mahusiano na Kajala pia hakuachana vizuri, imekuwa hivyo hivyo. Lakini hata hii ya sasa hivi ambayo inasemekana kwamba Harmonize amemfuata Linah, inaonekana kama kuna vitu fulani ambavyo ukiviangalia watu wengi wanasema mshikaji, inawezekana hii tabia inaweza akawa nayo kweli ama vipi? Unahisi kuna kitu gani ambacho Harmonize anacho na ndio maana zinamtokea matukio?
Unajua maisha ya wasanii wa Tanzania bana alivyokaa na mfumo wetu tu wa sanaa ulivyokaa kwenye masuala ya relation bwana, ni ngumu sana kuzungumzia mahusiano ya mtu. Mimi sio mwanamke ambaye nimewahi kutumiwa na Harmonize. Nitakuwa muongo kama nitakaa upande wa wanawake nikasema sijui Harmonize anawanyanyasa wanawake.
Hawajaweka wazi sababu kwenye mitandao sababu za kuachana mara nyingi. Alafu pia HARMONIZE tayari alipofika ni status. Mtu anaenda kwenye mahusiano na HARMONIZE kufuata ile ukubwa wa HARMONIZE. Kwa hiyo sometimes HARMONIZE anaweza akagundua kwamba okay, wewe si umemfuata HARMONIZE, hujamfuata Rajabu. Akakutumia pia kwa sababu wewe si umekuja kumtumia HARMONIZE. HARMONIZE pia anaweza akakutumia anavyotaka akakuwa, akaosha kwa sababu anaweza huyu hana mapenzi ya dhati na mimi. Huyu kanifuata mimi kwa sababu ni star. Hao pia, lakini pia inawezekana kuna mtu kweli anampenda HARMONIZE kwenye mahusiano, binadamu tuna kasoro. Inawezekana HARMONIZE ndio pungufu lake. Badala ya kumlaumu inawezekana anahitaji kurekebishwa, au inawezekana pia HARMONIZE katika kupitapita mahusiano, yule ni kijana hajampata mtu ambaye anaweza karidhika naye akakaa kwenye mahusiano. Mimi siamini kama HARMONIZE anawatongoza wanawake. Target kubwa ni kuwachezea na kuwaacha. Yaani siamini kama HARMONIZE anaweza kampata future wife kabisa, ambaye anaona huyu mwanamke anaweza kufanya maendeleo, akashindwa kusettle kwa sababu amchezea muache. Hiyo sina uhakika sana, na hata wanaume hatuko hivyo kama tunavyotuchukulia. Sometimes unaachana na mtu lakini washa claim wao kwamba wanaume ni watu wa hivi, na kwa kuwa HARMONIZE ni mkubwa sana, wakiachana au wakimuacha mtu itaonekana HARMONIZE mkorofi, lakini sometimes HARMONIZE anakuona kabisa, huyu binti kwangu anakuja mimi anatafuta kiki, ngoja na mimi nifanye kwake ninachokitaka, apotee. Anapotea kweli, mtu anakutumia na kuacha. Sababu hiyo tumeiona sio kwa HARMONIZE tu, ni wasanii wengine wakubwa wengi hawajasettle na mpenzi mmoja, anamtumia huyu kamwacha. Kwa hiyo ukiniambia HARMONIZE sio anawatongoza, nimeshuhudia mahusiano ya HARMONIZE na Wolper, si ndio? HARMONIZE alitoa sababu za kuachana na Wolper, alizizungumza, na kama kweli Wolper alifanya vile, utagundua kwamba wao pia kuna muda wanazingua. Kama kweli Wolper aliweza kuwa na kutaka mahusiano na Diamond akiwa na HARMONIZE, kuna haja gani ya kumlaumu HARMONIZE kusema anawachezea wanawake? HARMONIZE anashindwa kuwaamini pia kwa sababu tuliona HARMONIZE vile amempenda yule mwanamke. Baadaye HARMONIZE akadai ile ndio sababu ya kuachana naye. Wanawake pia wanalaumu kwa sababu zao. Bwana, siku zote kwenye mahusiano mtakavyoachana, mimi naamini upande unaolalamika sana huo unakuwa na mapungufu. Kuna kulalamika kule kweli mtu amekuzingua ukalalamika sana, lakini pia kuna hasira, kuna mapovu. Yaani kuna mtu mmeachana, unaona kama mtu anakunani sana, anakuattack sana. Sometimes yule anakuwa yeye kazingua na defend upande wake. Nashindwa sana kukaa upande wa wanawake kusema HARMONIZE anachezea wanawake kwa sababu mimi ni jinsia ile ile ya HARMONIZE. Na
Nilikutana na comment moja kwenye Instagram ikisema kwamba bwana, kwa Linah kama HARMONIZE alikuwa yuko right hivi kutokana na mitego ya dada zetu sasa hivi ambavyo wanakaa mavazi yao kwenye mitandao, kama mshikaji anakuwa kama anatamani, sababu HARMONIZE juzi kati alitangaza kwamba yuko single sasa hivi anatafuta sehemu pa kujiweka. Hiyo comment unaizungumziaje?
yale matamanio wanaume, hata mwanamke akivaa dela, yani mwanamke kama anavutia nitamtamani tu. Kwa hiyo ile issue ya wao kuvaa sijui nguo zimekaaje, mapaja yako nje, sometimes sana ndo inamtaka iwe vile.
Kwa hiyo HARMONIZE labda alimtamani kutokana na vile pigo zake kwenye Instagram Linah.
Mpaka sasa hivi hatujamsikia HARMONIZE akizungumzia kuwa alimtongoza Linah, kwa sababu story ya Linah nzima ilivyokaa, yani Watanzania ndo tumetengeneza neno kutongoza. Lakini story ya Linah yeye alivyosema ni kwamba DJ7 alinifuata mezani mara ya kwanza, nikamwambia nakuja, akanifuata mara ya pili, nikamwambia nakuja mara ya tatu, akaniambia nakuja, sikwenda, wakanifuata. Kwa hiyo hakuna neno Linah hajasema neno nilitongoza.
Lakini kwenye Instagram post yake ya kwanza alivyopost aliandika kwamba umekuwa ukimtumia 7 anifate na HARMONIZE sikupendi, sikutaki. Yao maneno haoni kama yako deep zaidi kwenye mambo ya mahusiano ya sasa kwenye mapenzi.
Mimi nafikiri jibu litakuwa zuri sana tukimsikia upande wa, kwa sababu nimeona DJ7 anapozungumza, DJ7 ni kama anacheka yani. Kwa hiyo hapa tutakuwa ni sema tuko mahakamani, tumesikiza ushahidi wa upande mmoja, alafu tunatoa hukumu. Konde Gang mpaka sasa hivi kwenye hii issue hawajazungumza. Yani mimi naweza nikasema labda mimi nazungumza. Mimi kama nani yani nikasema eti da HARMONIZE alimtongoza Linah, anamtaka afu Linah hamtaki. Kazingua sana. Kama Linah kaamua tu kusema hivyo. Kwa sababu HARMONIZE inawezekana ameamua kukaa kimya kulinda heshima yake. Inawezekana HARMONIZE pia ana mengi yanayomuhusu.
Dada anataka kiki.
Inawezekana pia kwa sababu kama tumeona Lulu Diva juzi katuektia sana studio, mwisho wa siku watu wametoka nje tu ya studio wamekumbatiana. Mtu mpaka analia kule studio, LAVALAVA amelia. Kwa hiyo maisha yao pia wasanii pia ndio yanayofanya Linah sasa hivi. Kwa nini watu wanamshambulia HARMONIZE, wanamshambulia Linah kumwambia anataka kiki? Ni maisha ambayo wao wasanii pia wameyatengeneza. Kwa hiyo sometimes yani mimi nikiona HARMONIZE sasa akasema kwamba da, kweli mimi nilimtongoza Linah kweli anitaki, ndio na kweli HARMONIZE amezingua. HARMONIZE vipi HARMONIZE akija akasema mimi Linah kitambo ananitumia text ananitaka, simtaki, kaamua kuitengeneza hiyo kama kiki, tutakuwa upande upi? Tutaenda kwa Linah, tutaenda kwa HARMONIZE, kwa sababu sisi tumewekwa mtukati, hatukuwepo kidimbwi, hatuna ushahidi hata wa text. Linah kama kweli HARMONIZE anamtaka siku zote, wewe unafikiri kweli HARMONIZE yani awe serious? HARMONIZE wa kumtumia mtu kumtaka Linah? Yani HARMONIZE kweli anamtaka Linah pop?
Mpaka mtumie DJ7 Harmonize azunguke. Kwani mademu wa mjini wanataka nini? Sivunja bei ashawaaminisha wanataka hela. Wafikia Harmonize ana hela. Yaani leo Harmonize pap kaamua kutumia status yake na kila kitu chake.
Inawezekana wanawake wengi labda wamestuka kwa Harmonize vile ambavyo amekuwa na msichana mwenye hela sana kama Sara, lakini wakaachana. Lakini amekuja kuwa na msichana ambaye watu wanasema kwa msichana mwenye mvuto, umbo zuri, mtu kama Kajala, lakini wakaja wakaachana. Hapo wasichana wamestuka labda huyu jamaa anatumia vibaya hii.
Swali dogo tu. Yule Diamond ashakuwa na wanawake wenye hela kina Zari, ashakuwa na kina Mobeto na kina nani. Leo hii binti gani Bongo anachomoa kwa Diamond kwa sababu eti Diamond alidate nao akawaacha? Yaani yupo huyo binti Bongo? Kwa hiyo issue ya kwamba wanawake wanaweza wakawa wameogopa Harmonize kwa sababu aliwatumia kina Sara hawa na hela kina nini. Mfano mzuri tu kaka yake Harmonize. Keshatumia Zari, keshamtumia nani na kazaa nao. Lakini leo hii kuna binti hamtaki yule Nasibu. Kwa hiyo yani siamini sana kwamba hiyo, kwa sababu bado mimi nitabaki kuwa vile vile, lazima kuna kitu ambacho sisi hatukijui kuhusu Harmonize na Lina. Mimi naamini wale, yani either tukiacha masuala ya kiki, watakuwa wamepishana sehemu. Inawezekana pia ashaikuwa na mahusiano au hawajawahi. Inawezekana kweli Harmonize anamtaka Lina au hajawahi kumtaka.
Lakini watu walijua kwamba ni shemeji yetu Lina kwa DJ7 kitambo sana.
Sasa umeona, yani ndio hayo ambayo sasa hivi tunakisia. Yani watu walikuwa wanakisia ni shemeji kwa DJ7, leo Lina anasema Harmonize amemtumia DJ7 kumtaka. Leo hii story ni kwamba Lina anasema Harmonize anamtaka, kuna siku tutakuja story itapinduka tu, Lina anamtaka Harmonize. Ndio bongo yetu ilivyo. Kwa sababu hiyo ya DJ7 kweli mimi mwenyewe nilisikia. Lina na DJ7 wapenzi sijui muda mrefu nini na nini. Leo hii hatukumsikia Lina akisema chochote. Lina sasa ndo kasema kwamba Harmonize alikuwa anatumia DJ7 kunitaka. Hatujamsikia Harmonize akisema. Vipi siku Harmonize akisema? Media zote zitahamia kwa Harmonize. Ah, Lina unamtaka Harmonize unazingua na nyie waandishi wa habari. Hapo ndo ninachowajua mimi ni kwamba hapa mtahama tu upande wa Lina, yani mtatuaminisha wa Tanzania alichoongea Harmonize. Kwa hiyo da
Sasa wewe neno lako moja ambao unaweza ukawapa hawa watu ambao wanakuwa wanaongelea sana ili swala la Harmonize na Lina, unaweza ukaambia nini?
watu wafanye kazi.
Sababu tumeona hadi comment ya Ruby pale kwenye post ya Lina.
Nimeona comment ya Ruby, lakini najiuliza hii Ruby issue, Ruby ni mtu mkubwa bana nchi.
Labda alitongozwa na yeye na Harmonize.
Ah, sawa, inawezekana. Yaani hii Ruby kama kaona ndo nafasi ya kuja kulizungumzia lile swala.
Na Harmonize anaonekana anatongoza tongoza sana.
Kaka, Ruby katongozwa na watu wangapi? Yaani hii ndo uone wasanii wetu pia wanapenda yani kaupepo yani kakutembelea, kwa sababu Ruby si alikuwepo, kwani Harmonize kawatongoza Ruby na Lina siku moja? Ruby alikuwa anashindwa siku moja kutuambia kwamba kuna nyimbo nimefanya na Harmonize haitoki kwa sababu ananitaka, mpaka limetokea swala la Lina. Kwani
Kuna kanyimbo Harmonize alikiweka Instagram asubuhi. Lakini kanyimbo watu wakisikia ni ya mapiano fulani hivi ambayo ni remix, inasemekana inatoka hivi karibuni. Kuna kakipande anakuambia kwamba mimi nikishalewa huaga na changanyikiwaga. Na ukijichanganya huaga na kanyaga. Unahisi Harmonize hapa anamaanisha nini hapa kutokana na tukio ambalo lilikuwa linavuma siku nzima ya jana na leo, na hiyo mistari ambayo Harmonize imo kwenye nyimbo yake mpya?
ukikasikia kwa kamstari manake Lina kakanyagwa. Si ndio? Harmonize nikilewa nachanganyikiwaga, na ukijichanganya na kanyaga.
Anakuambia nikilewa na changanyikiwaga na kanyaga.
Na wewe unamjua vizuri Harmonize, wana makonde ya time kama hizi anajua kwenda nazo. Yaani anaweza kanyimbo kakaa akahusiana na chochote. Ila kaamua sasa hivi mimi sasa hivi ndo top, yani nazungumzika yani. Ngoja niende na yeye.
Kwa kakanyaga tayari.
Anawezekana hata hajakanyaga. Akaamua kutuoshea.
Kana hivi karibuni alilewa sana, alimfuata hadi Wema Sepetu nyumbani kwake, anataka atoke amshe naye.
Issue ni inasemekana.
Wema Sepetu shemeji yake wa zamani, Konde Boy huyo.
Inasemekana. Inasemekana. Ila inasemekana. Yaani hilo ndo tatizo. Hii story tumeitoa wapi? Kuna mchizi tu kaamka. Da, huyu Harmonize.
Lakini Waswahili wanakuambia kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Inawezekana hizi habari zikawa zina kweli, lakini bado watu hawajazipata vizuri.
Bro, achana na Waswahili. Harmonize tu Mswahili. Wema Mswahili. Wewe Waswahili unawaamini? Yaani wao Waswahili ndo wao. DJ7 anatembea na Lina, Waswahili ndo wao Lina. Mimi DJ7 Harmonize anamtumia kunitongoza. Sasa Mswahili pia bana ukimwamini sana anaweza kukuchanganya. Siwezi kuzungumzia sana issue ya Wema na Harmonize. Nimeisikia ya Lina. Hiyo ya Wema na Harmonize pia nimeiona tu Insta inapita. Lakini hao watu wote kweli walisubiri itokee ya Lina au watu wakaona ah, aka ndo kamseleleko tunaenda na aka aka. Yaani shida iko hapo.
Inawezekana Harmonize yani aka kamstari aliwapiga wengi sound hapa. Hawa master star wa Bongo Movie inaonekana wengi sana kasoundisha. Alikuwa anatafuta upepo, yupi ambaye ataelekea? Yani yupi ambaye atajaa kwenye 18 zangu nipite naye? Lina kastuka.
Au kweli wote wamkataa Harmonize ya. Yaani swala langu ni nini? Au tushaona mahusiano yao mengi sana. Sawa.
Aina ya watu waliokuwa nao inatosha kabisa kwamba kumkataa HARMONIZE au sio zoezi rahisi.
Unamshauri HARMONIZE labda aachane na hao mastaa sasa hivi, atafute binti ambaye atakuwa hana umaarufu wowote kwenye mahusiano sababu ya hizi mambo.
Yaani katika mtu hatari ambaye wasijaribu kucheza naye kwenye masuala ya kiki ya HARMONIZE. Yaani katika sehemu wa mwezi HARMONIZE ni hii. HARMONIZE yani hii issue kwake yeye haoni kama inaweza kumuathiri. Hata mimi sioni kama HARMONIZE inamuathiri. Sababu ili msanii uwe mkubwa lazima unazungumzika. Kama wana lengo la kumwa HARMONIZE wanaamka wanakuja wanaleta hizi story. Pale HARMONIZE anazidi kukua. Tutaonekana kwa siku kadhaa atatoa ngoma kali itaenda mjini na atakuwa trending. Hivi yeye kwake fresh maisha yanaenda. Kwa mimi cha kuwashauri hao wadada, kama kweli wewe ni msanii mkali, sio lazima ufanye collab na HARMONIZE tuamini kama wewe ni msanii mkali. Wewe Ruby leta mzigo mjini, mashabiki situpo, tutaishi nao. Lina leta ngoma mjini, tuachane na hizi story. Lina mara mwisho akatoa nyimbo lini? Lakini inawezekana hii story yake inakuwa kubwa kuliko nyimbo yake. Alete nyimbo mjini.
Alete nyimbo mjini.
Alete nyimbo mjini.
Bwana ni mmoja kati ya shabiki ambaye amekutana naye, amepiga naye story. Bwana mpate neno kidogo pembeni hapa. Mzee, neno lako ni nini hasa kuhusu hii mada ambayo inazungumziwa sana sasa hivi?
Kwanza sijajua kwanza mantiki ya Lina
HARMONIZE anaambiwa anakula kula sasa hivi.
Nimeisikia isipokuwa sijaelewa kwa nini Lina aka expose kitu kama hicho kwa wakati kama huu. Yaani sijaijua dhamira yake hasa kwamba ni kitu ambacho kimetokea kwenye mazingira ambayo ni yameonekana wazi ama ni kitu ambacho kakitarget kwamba nikienda kwenye media kuzungumza kitu kama hiki kitanirejesha sehemu fulani ambayo inaweza ikawa na faida kwangu. Kwa
Kwanza msubiri kwanza. Ungekuwa wewe ni HARMONIZE hawa watoto ungefanyaje? Ingekuwa ndio wewe ndio Konde Boy.
yaani ningekuwa HARMONIZE mimi.
Ungeacha wapite?
Ningeacha.
Ungeacha wapite.
Ningeacha.
Wewe kusema kwamba HARMONIZE hayuko sahihi.
Inategemeana sasa na ujue yeye naye anafanya vitu kutokana na jinsi ambavyo management yake inamshauri. Kwa unavyoona like amekaa kimya, huwezi jua kwa sababu yeye kuna vitu anafanya.
Wapi bro, wewe usingeacha.
Mimi ndo nakwambia.
Umeona mmoja hapo uko unamuita pale pale ndani.
Ni kwa sababu ni mimi sasa.
Hatari sana. Bwana, ninaye mchizi wangu pembeni nimalize naye hivi. Bwana kwaje?
Fresh bro.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Neno lako ambalo unaweza ukalizungumzia hapa kuhusiana na mada nzima ambayo nimeianza kwa mshikaji wa kwanza.
HARMONIZE ni mwanaume aise. HARMONIZE ni mwanaume, kitu alichokifanya hajakosea. Sema mimi ninavyoona kwa upande wa mwanamke kama anakuwa anatafuta kiki. Sure bro, anakuwa anatafuta kiki. Kwa sababu HARMONIZE ile tukio alikuwa amelewa. Kamfuata mwanamke mezani.
Kwa hiyo HARMONIZE sio yeye bali ni pombe.
Sio yeye, ni pombe. Ni pombe bro.
Bana fresh fresh mzee wangu. Oya mzee wangu fresh, tumepiga story nyingi sana.
Haina noma mzee.
Nadhani next time tutazungumza mengi, au sio?
Fresh usiwaze.